Mtakumbuka kwamba tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2023 serikali kupitia kwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, na serikali kwa ujumla iliwasilisha miswada ya sheria inayohusiana na sheria kadhaa: sheria ya uchaguzi wa ubunge, urais na udiwani, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Baada ya kuwasilishwa kwa sheria hizo, kulianza mjadala katika jamii, na mtakumbuka wanahabari, kupitia kongamano la mawakili Tanganyika TLS, Chadema kupitia viongozi wakuu tuliokuwepo kwenye kongamano hilo, mwenyekiti Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu na mimi katibu mkuu John Mnyika, tulitoa mchango wa awali mbele ya mawakili na wadau wengine waliokuwepo na mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo yale ambayo tuliyazungumza kwenye mkutano wa TLS yachukuliwe kama msimamo wa awali ambao chama kilitoa kupitia kwa viongozi tuliozungumza kuhusiana na miswada iliyokuwa imesomwa bungeni. Tulitarajia baada ya kauli zile za viongozi wakuu ambazo vyombo vyenu vya habari, baadhi ya vyombo vyenu vilizirusha na vilizitoa, tulitarajia serikali ingetoa kauli, ama waziri aliyepeleka miswada bungeni au msemaji wa serikali au ofisi ya rais wangetoa kauli kutokana na yale ambayo tuliyaeleza na wadau wengine wakaeleza, lakini hakujawa na kauli ya serikali. Badala yake, jana msemaji wa CCM ametoa kauli kuhusiana na mchakato wa miswada hii. Kwa hiyo la kwanza ambayo nimewaita kuwaambia ni kwamba sisi upande wetu Chadema, kama chama kikuu cha upinzani, kama chama kiongozi cha upinzani, tunaitaka kauli ya serikali kuhusu jambo hili, sio kauli ya CCM. Jambo hili la reform za kiuchaguzi tunataka kauli ya mamlaka za kiserikali juu ya yale ambayo sisi Chadema tumeyaeleza kwenye kupitia kongamano la TLS, lakini wadau wengine vile vile wameeleza kupitia mikutano na njia mbalimbali. Na kwa kuwa tunataka kauli ya serikali, kuna mtumishi mwenye dhamana ya usimamizi wa kila siku wa shughuli za serikali na usimamizi wa shughuli za bunge ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunatoa mwito kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anahusika wa karibu na hii miswada iliyopelekwa bungeni, hii miswada mibovu iliyopelekwa bungeni, Waziri Mkuu ajitokeze na atoe majibu kwa taifa.